Bana mzee Masatu, una nini ambacho unataka kukiongezea? Maana unaniambia umesahau. Umesahau lipi mzee Masatu?
Nimesahau jambo moja kubwa sana.
Lipi hilo?
Haikutarajiwa wala haikutegemewa, na ni msifu tu Mohamed Mo, yametimia aliyotuambia kwamba ataifanya Simba kuwa timu kubwa barani Afrika. Haya yametimia. Tangu 1961 tupate uhuru, haijawahi kutokea timu ya Tanzania ikawa poti 1 kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika chini ya CAF. Simba anacheza shirikisho, lakini kwa kitajwa wote Simba yuko namba 1, poti 1. Poti tangu uhuru haijatokea.
1. Kwa hiyo ni kwa Simba Sports.
Na nitasearch waende Afrika Mashariki na kati yote hii haijatokea.
Anawasubiri wenzio wa mkuu.
Anasubiri Simba yumo kwenye ratiba mpaka sasa hivi hayumo. Simba kwenye ratiba hayumo. Hii ndio tunazungumza, ndio ukubwa wa Simba unapopatikana, brother.
Ukizungumza ukubwa na Yanga wanatakiwa waelewe kwa maana hiyo.
Wanaelewa. Hao sio wanakwenda kusaka nyoka. Ukigongwa na nyoka ukifa. Ukigongwa na nyoka ukifa.
Safari yako imeishia hapo.
Imeishia hapo. Mimi kati ya watu wakikaa, yaani kufikiria Afrika nzima, viongozi wakikaa, vilabu vinavyotolewa kukaa pembeni kusubiria vilabu vikubwa, Simba yumo. Hiyo jambo dogo.
Hilo kubwa mzee Masatu.
Wana Simba karibuni sana Simba Day, tarehe 3 ni ya kwetu.
Wasijisaulishe kuwa Simba ni kubwa.
Wanajua Yanga wako katika mfumo wa shetani.
Ile namba ya 3 wasijisaulishe kuwa upi wa shetani tena.
Yanga wako katika mfumo wa shetani. Shetani akiwa kama hapa mbele yetu anakuambia Masatu mkate panga huyo umuue, mimi nipo nitakusaidia. Lakini akitoka jua linawaka kaenda kwa kwenye mbuyu, anaanza kutafakari habari za Mungu. Anasema Mungu akinikamata atanitia motoni. Akiwa peke yake akili zinamuijia. Ndio watu wa Yanga.
Wakiwa peke yao,
Akili zinamuijia kwamba Simba kweli ni timu kubwa kafika mbali.
ila wakiwa na Simba.
Ndio wanachanga Simba ni kitu gani? Watakimbia kwamba tumefunga goli 7. Si hivyo, ni matokeo ishafungwa goli 6, kuna shida? Haya ni matokeo tu yanatokea. Sio, unaelewa? Lakini hapa ndo dunia inazidisha. Leo Misri nchini Misri, hata wajumbe wa bodi wa CAF hawajatawanyika, lakini wanakwenda na jina la Simba Sports Club.
Alafu Simba unajua ipo Misri. Kwa hiyo kilichofanyika walikuwepo ndani ya nchi.
Na wachezaji walikuwepo, walialikwa.
Walikuwepo pale.
Walikuwepo, ilifanyika usiku. Wamekata ni kilomita chache kutoka pale kwenda kutoka Ismailia
Kwenda Cairo.
kwenda Cairo. Ni masaa machache.
Kwa hiyo walikuwepo wanaangalia.
Hasa timu iko pale, wamekwenda wamealikwa, si waalikwa, mnaalikwa kwenda bungeni. Wanaalikwa wakasikilizeni, vijana wapiga gonga makofi, miguu inawawashawasha, sasa sisi tukaanze leo au tuanze kesho. Jafeti, tukutane tarehe 3. Tukutane tarehe 3 Simba Day.
Simba Day. Mbona 3 au 8 unaiogopa?
Mimi sitaki tarehe 8 hata sasa hivi. Mbona ujafe tumpigie Karia? Umpigie Karia kidau, umpigie kuambia tufanye saa 8.
Bana harakisheni.
Tufanye saa 8 leo. Mbona uambii? Unaangalia tarehe 3 mbali kote kuna shida gani? Jeshi liko kamili Misri pale. Kuna ndege kodi iko kule, kuna shida gani? Waambie leo saa 8 tunacheza ngao ya jamii, tukutane, kuna shida gani?
Mkutane. Mimi
Mbona angalia tarehe 8 mbali sana? Sisi tuko sawa.
mko fiti kalikiti.
Sisi tuko sawa.
Kikosi kimeshaunganika.
Vibaya mno. Tunawasubiri kwa hamu sana.
Bana we. Kumbe yule kocha ni hatari. Faster faster tu mambo wi wa wamemaliza.
Hasa si professional mchezaji rafiki yangu. Huwezi kuwa na pro A ya Ulaya alafu ushindwe kufundisha mpira. Haiwezekani brother, haiwezekani.
Mimi nikushukuru mzee Masatu.
Tuko pamoja sana.